Kaa tu pale. Hivi vitu vyote viweke kwenye box ile kwa niaba ya kutupa. Wewe tatizo uligundua mwaka gani?
Nilijigundua 2017.
17. Hadi leo ni miaka mingapi?
Kama miaka 6 hivi.
Miaka 6. Umeshatumia aina ngapi ya dawa?
Aina moja.
Aina moja. Unazizungumziaje hizo aina moja uliotumia?
Nilikuwa naziona tu na meza tu kwa sababu maana nilipoanza kumeza dawa, nilipochukua uamuzi wa kumeza dawa, kuna vipele fulani vilinitokea mwilini. Ndio nikachukua uamuzi wa kumeza dawa, vikawa vimeisha. Nikaendelea kumeza dawa hivyo hivyo mpaka na leo.
Muda unaojua wewe ukiwa una akili timamu ni muda gani umekula hizo dawa?
Tayari na miaka 6, tuseme miaka 5.
Miaka 5. Miaka yote hiyo umetumia kwa uadilifu au haukutumia kwa uadilifu?
2000 na tuseme kama miaka 2 ndo nilitumia kwa uadilifu.
Miaka mingine yote kwa nini hukutumia kwa uadilifu?
Nilikuwa natumia naacha. Nilikuwa natumia tu yani kwa ajili tu ya yule mtu alikuwa amenishauri na kunipa ushauri wake. Mimi nikaona tu nitumie, baadaye nikawa nakatakata, nilipokuja kubeba ujauzito ndo nikawa nimetumia vizuri sasa dawa. Miaka mingapi, 4 kama 3.
Okay. Unazizungumziaje dawa zile? Ni rafiki kwako au sio rafiki kwako?
Kwa kweli nilikuwa na meza tu, lakini kwa upande wangu zinanipa shida sana. Kwa sababu yani zinanichosha.
Zinakupa shida? Zinakuchosha sana?
Yani mwili unachoka, yani mi masaa yote ni kulala tu. Yani naweza nikalala usiku saa 2 mpaka kesho yake saa 2 nalala. Yani labda njaa ndo iniamshe.
Ya, njaa ndio inakuamsha. Na unapoenda hospitali
Na saa nyingine unakuta labda kwa mfano kama tunavyoongea hivi, tukiongea alafu na wewe ukanisemesha nikakupisha lile neno unisemeshe, lile ambalo mimi nilikuwa nataka nikwambie linakuwa limepotea, yani nakuwa nimesahau.
Umesahau.
Kwa hiyo yani zinanipa shida kidogo.
Zinakupa shida kihivyo. Kuna mambo mengi ambayo haikufanyi wewe ufurahie kuzimeza.
Kwa kweli yani hapana.
Hakuna budi tu.
Yani nameza tu basi.
Lakini hufurahii kabisa kwa sababu ya zile changamoto unazozipata.
Sifurahi kabisa.
Leo ni siku ya ngapi tokea Msigwa aanze kupa dawa mpaka leo?
Leo ni siku ya 7 kama sikosei, kwa sababu nilikuja tarehe 14 ni Jumatano nadhani, alafu nikaanza kumeza Alhamisi tarehe 15.
Tarehe 15. Okay. Unapozitizama siku 7 za dawa ya Msigwa na unapotizama siku miaka kadhaa ya dawa ambazo zinakulaza usiku kucha, kitu gani unaweza ukaniambia?
Kwa kweli dokta, mpaka sasa hivi mimi sijaona chochote kilichopungua wala kilichoongezeka. Bado nipo tu. Lakini Lakini nisiseme sana, at least kidogo ile kitu ya kusahau kidogo, maana hata na uwezo mimi mwenyewe nikawa niko pale nyumbani au niko kazini, nikasema ngoja nikachukue kitu fulani ndani, nikifika nasahau. Lakini sasa hivi kama vile sio sana kivile, yani at least kidogo sana,
Kale
kidogo sana,
ka kumbukumbu kanarudi.
kidogo. Lakini kwenye kusema kulala
Swali langu ni hivi, au ndo umeshasahau? Swali langu, unazizungumziaje dawa uliotumia miaka mingi na changamoto nyingi? Unaizungumziaje dawa uliotumia wiki moja?
Yani bado sijaona, yani sijaona mafanikio
Okay. Watu wengi wanaenda kwenye nyumba za ibada kuombewa. Wewe ulishawahi kwenda?
sana
Sana.
sana.
Unaombewa HIV ondoke au unaombewa uvivu wa usingizi ondoke, unaombewa nini?
Hapana, mimi mwenyewe tu kulingana labda na imani yangu ya kwamba hakuna kinachomshinda Mungu, nikawa naenda tu kwenye nyumba za ibada, naomba, nafunga, lakini sikuona mafanikio, ndo kama hivyo, nikawa nimetembelea YouTube, nikaona nikasema hao watu wa kwenye mtandao, maana nimeona nyingi sana, lakini ndo kama hivyo, nikasema ngoja na mimi nije nijaribu.
Hello. Nzuri bwana, hali yako? Kwema bwana. Ushafika usalama nijulishe. Ushafika usalama nijulishe. Siku yoyote utafika. Ukiwa utanijulisha. Twende na mitandao.
Kwa kweli niliona, yani nadhani ni wiki moja tu nikachukua uamuzi.
Baada ya kuona kile ulichokiona.
Nikafuatilia fuatilia hapo, nikaona mbona sio wawili sio watatu, ngoja niende na mimi.
Okay. Kwenye maneno yako umesema ulichokiona kwa siku 7 ni kidogo sana, ambacho sasa unaanza kutunza kumbukumbu, si ndio? Okay. Swali langu sasa ndo msingi wake ni huo. Ulipoanza kula zile dawa, mara ukala vizuri, mara ukawa unachoka, mara unaacha kula, mara unakula, kuna faida yote ulipata? Kuna hasara kubwa? Yaani ukilinganisha faida na hasara, kipi unaweza ukasema?
Kwa kweli sijaona faida yoyote sana sana, zaidi tu ni hiyo, maana nilipoanza kutumia hizo dawa ndo mwili ulipoanza kuchoka, ndo hapo nilipoanza kupoteza kumbukumbu, nikitaka kusema kitu fulani, nikitaka kuongea hivi basi.
Ukienda kule kwenye hospitali wanazokupa hizo dawa, ukiwaambia jamani, mimi mbona nazidi kuchoka, napoteza kumbukumbu, nini wanasema?
Kwa kweli sijawahi kuwaambia. Mi nilikuwa naona tu labda ni sawa kwa watoto wanaotumia hizo dawa.
Okay. Uliona ni sawa tu. Je, najua watu wengi mnaenda kanisani na misikitini, mnaenda kwa sababu ya shida, kwa niaba ya kwenda kumwomba Mungu ili awafanyie. Hamuendi kwa niaba ya kumwabudu Mungu, mnaenda kueleza yale matatizo yenu. Ulitulia kwenye nyumba moja ya ibada au ulienda nyumba takribani 4-5?
Hapana, kwa kweli mimi sisemi kwamba nilikuwa naenda kanisani kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili ya hili tatizo. Nilikuwaga tu naenda kanisani na baada ya kupata shida hiyo nimeendelea kwenda kanisani na kufanya maombi.
Ndio swali langu, ni kanisa moja au leo hili kanisa lako tu?
Kanisa langu tu.
Okay. Kanisa nyingine hukwenda? Kwa nini hukwenda?
Sikwenda tu basi kwa sababu sasa kule makanisa ambayo tuko sisi ni yani kusema haya watu wa nini hao mitume labda manabii hawapo huko mimi ninakotokea.
Wow.
Okay. Lakini wangekuwepo labda ungejaribu Ungeenda.
Ningeenda.
Hapa wapo Dar es Salaam.
Dar es Salaam nasikia wapo wengi tu, lakini sikuenda.
Hebu njoo, zunguruka hivi. Chungulia kipimo chako. Unaona? Kwa wewe, kwa mtazamo wako ni asilimia ngapi?
Labda kwenye 80 na au 90.
Haya basi, kakazane kunywa dawa, wiki nyingine tuje tupime tena tuone hali ikoje. Sawa?
Sawa.
Haya.